Wakati ilivyopangwa ndio itavyokwenda. Hata kama amepumzika siku moja kwa yeye kwa siku mbili, sisi tutapata siku moja, ila tunachoahidi kwamba tutakabiliana nao Simba. Unajua mechi inabadilika, unapocheza mechi ndio unajua mechi imebadilika vipi na vipi. Tulipocheza na Singida tumejua lazima tucheze vile, vinginevyo tungekufa. Mashabiki waendelee kutusapoti tu kama kawaida, wazidishe dua zao ili tuweze kusonga mbele. Sisi kwanza tunajua Simba wako vizuri, pia ni timu nzuri, ila wasije wakafikiria kwamba watakuja kucheza kutafuta point tatu wakachukua haraka haraka waondoke. Hilo litakuwa ni tatizo bado, itakuwa shida, waje kupambana sasa. Yeah. Narudia tena kusema Simba ni timu kubwa kwa Tanzania bara, JKU ni timu kubwa kwa Zanzibar. Zote zina uwezo mmoja, kama Simba bingwa, JKU bingwa, ila tutakutana ndani ya dakika 90. Baada ya kumaliza dakika 90, dakika 15 za mwisho zilikuwa zimechezwa pressure kubwa sana kuliko hata dakika 45 za kipindi cha pili, kwa sababu kila timu ilikuwa inataka kutafuta goli. Tumejifunza mengi tu kupitia kwa wao kwamba Singida walikuwa wazuri sana, wanapita katika hesabu njia ambazo zinapitisha mpira. Hilo tulikuwa tumekaa makini, hata tulipoingia afu ya pili tuliweza kulinda njia zao ili wasiweze kutufunga goli. Tutatizama jinsi gani mpira utavyokuwa na spidi yao itavyokuja na sisi tuchezeje. Mpira unabadilika katika uwanja. Matarajio yetu kuchukua ubingwa, wakati tumetoka robo tunakuja nusu tunaenda fainali. Tena maamuzi mengine mwenyewe Mungu tutamwachia, lakini mategemeo yetu tumekuja kupambana tuweze kuchukua ubingwa.